Asifiwe sana. Leo ninalo neno moja zuri. Hatukujua kwamba tutazaliwa, lakini kufa tunajua tutakufa. Hatukujua kwamba tutazaliwa, lakini kufa tunajua kwamba tutakufa. Ninalo neno zuri katika maisha yetu ya kutumulikia mwanga. Jambo la msingi na tujue kwamba tutapita katika vita, utapita katika mashindano, tutapita katika mahangaiko, tutapita katika hali ngumu, lakini lipo neno moja la hekima: waheshimu watu, uwe mnyenyekevu, wasamini watu, maana siku moja utawahitaji. Heshimu kila unayemuona katika maisha yako, usijikweze. Mheshimu Mungu, mkumbuke katika maisha yako, maana tunakokwenda katika anga za kufa kuna sehemu mbili za kwenda. Kuna sehemu ya jehanamu na kuna sehemu ya uzima wa milele. Nisikize vizuri, tunakwenda kupita mwanadamu, tunakwenda kupita rafiki yangu. Hatukujua kwamba tutazaliwa, lakini kufa tumejua. Ninalo neno moja zuri siku ya leo, mkumbuke Mungu katika maisha yako, waheshimu watu, kila umwonaye mweke katika rebo nzuri ya kumthamini, wala usikubali kuwa na kiburi chini ya jua, kwa maana sisi tunapita, sisi ni kama majani. Walikuwepo watu wazuri kuliko hata sisi, walikuwepo watu ambao walitamani nao kuishi hapa, walikuwa na mipango, wamekufa. Kuzaliwa hatukujua, lakini kufa tunajua. Ni lazima ujiandae utakapokwenda baada ya kufa. Ishi vizuri na watu hapo ulipo, mtafute Mungu katika maisha yako, usiweke maisha akili yako ikuongoze siku zote. Tafuta imani, mwamini Mungu, endelea katika maisha ukiwa na imani ya tumaini lile lijalo, maana tumeshajua hakika kwamba tutakufa. Hapo ulipo lishawe kushuhudia misiba mingi, kama sio wa babu yako, kama sio wa mama yako, kama sio wa binti yako, kama sio wa mjomba, umeshuhudia kwa majirani. Leo nataka nikukumbushe, hatukujua kwamba tutazaliwa, lakini tutakufa. Nataka nikutangazie siku ya leo, nataka nikukumbushe rafiki yangu kwamba tafuta Mungu, mwamini Yesu ambaye ametolewa kwa ajili yetu katika maisha yetu, ili ya kwamba kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hata wewe ambao umemwamini Yesu, ishi kwa uangalifu, maana wakati wote Yesu anaweza kuja, maana wakati wote tunaweza tukafa. Nimesema hatukujua kwamba tutazaliwa, lakini kufa tumeshajua. Ujiandae na safari hiyo, jiandae na ujio huo, maana ni ujio wa lazima. Haujalishi mipango yetu, haujalishi unasoma, haujalishi wewe ni mheshimiwa, huo mpango wa kufa, haujalishi kwamba wewe unayo mipango mingi. Mkumbuke Mungu wako kabla hazijafika siku mbaya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Utakaposikia klipu hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu, umwambie Yesu siku ya leo akusamehe, umpokee ndani ya moyo wako na ukubali mafundisho ya Mungu ili akusaidie, maana umejua hakika kwamba tutakufa. Tunajua hakika tutakufa, lakini unapokwenda baada ya kufa ni pakutisha kama utamwamini Yesu. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Siku ya leo nimetaka niseme na wewe ujumbe huu. Majina yangu naitwa Balozi Mchungaji Andrea Laban Danieli. Mungu akubariki kwa maneno haya machache na Mungu akusaidie wewe rafiki yangu utakayenipata kwa njia ya klipu hii. Amen, amen. Mtakatifu Mungu wa majeshi, nimezungumza na mtu huyu kwa maneno mafupi sana kwamba hatukujua kwamba tutazaliwa, lakini siku ya kufa tumejua, tunajua kwamba siku moja tutakufa, hata kama hatuelewi siku ya kufa. Tusaidie sasa kufanya maandalizi mazuri. Mwanadamu anazo siku ambazo amepewa chini ya jua, anatakiwa azitumie vizuri kumpendeza Mungu, kuishi maisha mazuri, ili ya kwamba siku moja atakapoondoka katika mwili huu tuende katika uzima wa milele. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen, amen.